Taifa. Chama cha Alliance Democratic for Change ADC kupitia mkutano mkuu uliofanyika leo jijini Dar es Salaam kimewafukuza na kuwavua wanachama viongozi wanne wa juu wakiongozwa na aliyekuwa mwenyekiti wa ADC Saidi Miraji Abdullah, ikiwa ni siku 10 tu tangu msajili wa vyama vya siasa kuutambua uongozi wa Bwana Saidi Miraji na kuitaka bodi ya uongozi kukabidhi madaraka kwa uongozi ulioenguliwa. Khamis Suleiman anaarifu zaidi.
Aidha, wajumbe hao wa mkutano mkuu wamemchagua Bwana Hamad Rashid Mohamed kuwa mwenyekiti mpya wa ADC ambaye aliingia katika mgogoro na aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho Said Miraji na kusababisha bodi ya uongozi kuchukua madaraka ya kuendesha chama hicho. Akizungumza katika mkutano huo, naibu katibu mkuu bara Doyo Hassan Doyo amesema miongoni mwa sababu za kuwatimua katika chama hicho ni pamoja na uvunjifu mkubwa wa katiba ya ADC, kugushi nyaraka, kuzungumza na vyombo vya habari kinyume na utaratibu za ADC. Aliwataja waliofukuzwa na kuvuliwa wanachama kuwa ni Bwana Said Miraji aliyekuwa mwenyekiti wa ADC, Lydia Bendera katibu mkuu, Jumanne Magafu mkurugenzi wa mipango na uchaguzi, pamoja na Juma Wandwi katibu wa ulinzi na usalama wa chama hicho.
Kwa kauli moja wamekubaliana kuwafukuza wanachama wanne. Namba moja ni Mheshimiwa Saidi Miraji Abdallah aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha ADC Taifa. Mheshimiwa Lydia Salanya Bendera aliyekuwa katibu mkuu wa chama Taifa. Jumanne Magafu mkurugenzi aliyekuwa mkurugenzi wa mipango na uchaguzi, na Juma Malumbo Wandwi aliyekuwa katibu wa ulinzi na usalama wa chama cha ADC Taifa.
Ya katiba ya chama, kanuni za chama na katiba ya nchi ili kuhakikisha kabisa chama chetu kinashika dola kwa njia ya demokrasia kama inavyotamkwa ndani ya katiba zetu za chama na serikali.
Awali wakifungua mkutano huo, makamu mwenyekiti wa ADC Bara Adela Stila Mkilindi amesema hali ya chama hicho ilichafuka muda mfupi baada ya kumalizika kwa uchaguzi, huku ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ikibariki mkutano huo na kutamka kuwa maamuzi yote ya mkutano huo ni halali kwa mujibu wa sheria na katiba inavyoviongoza vyama vya siasa.
Pamoja na hali ya utulivu wa hali ya juu katika kipindi hicho chote, mambo yalibadilika karibu na marudio ya uchaguzi wa Zanzibar, ambapo baadhi ya viongozi katika kamati tendaji wakiongozwa na aliyekuwa mwenyekiti wetu ndugu Saidi Miraji Abdullah na aliyekuwa katibu mkuu wetu Mrs. Lydia Salanya Bendera walijikuta wakiingia katika malumbano na baadhi ya wanachama, akiwemo aliyekuwa mgombea wa urais wa Zanzibar wa chama chetu Mheshimiwa Hamadi Rashid Mohamed.
Tuna haki na wajibu wa kuhudhuria mkutano wenu, na ndio maana nimehudhuria ili kuangalia mambo yanavyokwenda, kwa sababu mambo yote mnayofanya katika mikutano yenu mikuu kisheria, kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa, huwa yanatuhusu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuja kuangalia mkutano wenu unavyokwenda.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.